Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo ilikuwa ni siku kubwa sana kule nchini Tanzania ambako Mama Samia Suluhu alikuwa anaapishwa baada ya ushindi ambao aliupata akiwa mwenyewe kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2025 kule nchini Tanzania. Ni uchaguzi ambao watazamaji wangu ulileta hali ya wasiwasi, hali ya fujo na ghasia baada ya vijana wa Gen Z kujitosa kwenye maandamano ili kupinga uchaguzi wa mwaka wa 2025 na pia kupinga kuteuliwa kwa Mama Samia Suluhu, vile ambavyo hakukuwa na wapinzani, hakukuwa na another option, hakuna mtu ambaye alistahili kuchagua kiongozi mwingine ila Mama Samia Suluhu. Na kwa hivyo watazamaji wangu, baada ya siku tatu za ghasia na fujo kupitia kwenye yale maandamano ya vijana wa Gen Z, hali ya utulivu iliweza kurejea, na sasa Mama Samia Suluhu hata baada ya utulivu kurejea kule nchini Tanzania, unaona bado hajaapishwa mbele ya wananchi. Ameamua kwenda kuapishwa mbali sana, mahali ambapo hakuna mwananchi yote ambaye anaruhusiwa. Alienda kuapishwa kwenye kambi za wanajeshi. Yaani watazamaji wangu, wale wananchi ambao walimchagua kwa asilimia 98 kule nchini Tanzania, hawezi akawakaribia waweze kumshangilia, hawezi akawakaribia kufanya hotuba karibu na wao. Yeye alienda kufanya hotuba huko ndani porini, mahali ambapo ni kwa wanajeshi, mahali ambapo hakuna mtu yoyote aliruhusiwa kufika. Na kuna viongozi mbalimbali ambao wameweza kufika kule, kuna viongozi ambao wameweza kumpongeza akiwemo Rais William Samoei Ruto kutoka hapa nchini Kenya. Lakini watazamaji wangu, Rais William Samoei Ruto baada ya kumpongeza Mama Samia Suluhu, William Samoei Ruto kupitia pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook ameweza kukumbana na changamoto. Wakenya wameingia pale wakimshangaa vile ambavyo ana support ama anakubaliana na ushindi wa Mama Samia Suluhu, ushindi ambao watazamaji wangu haukuwa na wapinzani, ni ushindi ambao ulionekana kutumia mbinu na njia za kidikteta ili kuchukua ule uongozi. Kando na ushindi wake watazamaji wangu, kuna haya mauaji mengi ambayo yamefanyika kule nchini Tanzania. Vijana wengi wa Gen Z waliweza kuuawa, watu wengi wamepoteza maisha yao, na kwa hiyo ni kitendo ambacho watazamaji wangu hakikuwa kinafurahisha machoni pa watu wengi hapa barani Afrika. Lakini William Samoei Ruto watazamaji wangu anaonekana yeye anakubaliana na uongozi wa Mama Samia Suluhu, na ndio unaona aliweza hata kumpongeza akamwambia congratulations kwa huo ushindi ambao uliweza kuupata kwenye uchaguzi wa urais kule nchini Tanzania wa mwaka 2024. Watazamaji wangu, nataka niwasomee ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto, na kabla sijaendelea watazamaji wangu, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkoa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook pamoja na X, William Samoei Ruto siku ya leo alianza siku yake na kumpongeza Mama Samia Suluhu wakati alikuwa anaapishwa siku ya leo kule Dodoma kwenye sherehe ya kijeshi, sherehe ambayo hakuna mwananchi wa kawaida alikuwa anaruhusiwa kuingia pale. On behalf of the government and the people of the Republic of Kenya, and on my own behalf, I extend sincere congratulations to Her Excellency Samia Suluhu Hassan on her re-election in the general election held on 29 October 2025. Kenya and Tanzania share deep historical ties and common aspirations for the prosperity and stability of our peoples, anchored in our shared history and our joint membership in the East African Community. I call upon the patriotic people of Tanzania to uphold peace and the rule of law, and I encourage all political actors and stakeholders to embrace dialogue and tolerance as they seek to resolve any issues at hand in order to safeguard democracy and stability. Kenya stands ready to continue engaging constructively in the pursuit of our shared vision for a peaceful, prosperous and integrated East Africa. Huo ndio ujumbe wa watazamaji wangu ambao tunaupata asubuhi ya leo kutoka kwa Rais William Samoei Ruto akimpongeza Mama Samia Suluhu katika huo ushindi wake ambao aliupata kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Lakini watazamaji wangu, baada ya William Samoei Ruto kuchapisha huo ujumbe ambapo wanawaomba Watanzania wakuwe na umoja, wafuate sheria, wakuwe wazalendo. Hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, yeye unajua siku zote amekuwa akikumbana na upinzani sana. Zaidi ya 70% ya wananchi wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto. Na kwa hivyo wakati alisema ya kwamba yeye anamcongratulate ama anampongeza Mama Samia Suluhu pamoja na Kenya kwa jumla, I think hapo watazamaji wangu wa Kenya ndio hawakukubaliana na yeye kabisa, kwa sababu mpaka sasa hivi isipokuwa Rais William Samoei Ruto, sioni mtu mwingine, kiongozi mwingine kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya ambaye amejitokeza na kumpongeza Mama Samia Suluhu. Hasa wananchi, watazamaji wangu, ndio hawataki kusikia kabisa mambo ya kumpongeza Mama Samia Suluhu kwa sababu ya yale mambo ambayo yamefanyiwa vijana wa Gen Z kutoka kule nchini Tanzania, yale mauaji ambayo yamefichwa, mauaji ya wananchi ambao walijitokeza kutetea nchi yao, kutetea haki, kutaka demokrasia. Kupitia pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, watazamaji wangu, kwenye comment section, wananchi hapo wameingia na kumwambia William Samoei Ruto ya kwamba yeye ampongeze Mama Samia Suluhu akiwa peke yake, lakini asimpongeze Mama Samia Suluhu kwa kiujumla ama kwa niaba ya nchi ya Kenya, kwa sababu wa Kenya wao hawako pamoja na nchi ya Tanzania ama uongozi wa nchi ya Tanzania ambao ulionekana kutumia nguvu zaidi kwa waandamanaji wa amani ambao walijitokeza kuanzia tarehe 29 kupinga uchaguzi wa mwaka 2025 na pia kupinga uchaguzi wa Mama Samia Suluhu. Kwa hivyo watazamaji wangu, William Samoei Ruto sasa hivi amekumbana na changamoto mingi sana, na habari ambazo tunazipata hata baada ya yeye kutoenda kuhudhuria kuapishwa kwa Mama Samia Suluhu, tumeweza kumwona ametuma naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, sasa hivi yuko kule nchini Tanzania, ambaye ndiye ametuma rasmi kutoka hapa nchini Kenya kuelekea kule Tanzania ili kujiunga na viongozi wengine na pia kushuhudia kuapishwa kwa rais ambaye aliweza kuchaguliwa na wananchi, Mama Samia Suluhu. Watazamaji wangu, nakomea hapo, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo Wakenya wamejitokeza pale kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook pamoja na X kumwambia William Samoei Ruto ya kwamba yeye asimpongeze Mama Samia Suluhu kwa niaba ya Wakenya, ampongeze kivyake. Wakenya wao hawaoni jambo lolote la kumpongeza Mama Samia Suluhu kwa sababu ya ule uovu, ule unyama ambao umetendewa vijana wa Gen Z. Kwa sababu watazamaji wangu, kuna picha na video ambazo zinazidi kuenea kwenye mitandao ya kijamii zikionyeshana mauaji ya kikatili, mauaji ya kinyama, vile ambavyo wananchi waliuawa wamebaki kule kwenye streets, wameuawa kwa wingi. Maofisa wa polisi walitumia nguvu zaidi kuwapiga risasi waandamanaji wa amani. Na kwa hivyo hilo ni jambo ambalo halijafurahisha vijana wa Gen Z kutoka hapa nchini Kenya na Wakenya wengine ambao walishuhudia vile ambavyo nchi ya Kenya karibu itumbukie kwenye haya mambo ambayo yamefanyika kule nchini Tanzania sasa hivi. Mwaka uliopita vijana wa Gen Z kutoka hapa nchini Kenya walijitokeza kwa wingi kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2025 na mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025, na kipindi kile walipitia masaibu kama changamoto kama hizi. Kuna baadhi ya vijana wa Gen Z kutoka hapa nchini Kenya ambao waliuawa kwenye hayo maandamano, wengine waliumizwa. Na kwa hivyo wakati wanaona majirani zao pia wanapitia hayo mateso na manyanyaso, hawawezi wakafurahia kabisa, na hawawezi wakafurahia kiongozi ambaye anafanya vitendo kama hivyo vya unyama. Zile changamoto ambazo William Samoei Ruto anazipitia kwa Kenya ndizo hizo hizo changamoto naye Mama Samia Suluhu, ama huo chuki zinaendelea kuzidi kati ya vijana wa Gen Z kutoka hapa nchini Kenya na Mama Samia Suluhu kuhusiana na vile ambavyo serikali yake inatumia nguvu zaidi kukabiliana na waandamanaji wa amani, waandamanaji ambao wanajaribu kutetea nchi yao, wanataka haki, wanataka demokrasia katika nchi yao ili waweze kupata fursa ya kuchagua viongozi ambao wao wanataka, sio viongozi ambao wanataka kulazimisha wananchi wawachague. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana na kuapishwa kwa Mama Samia Suluhu siku ya leo, ambako ameapishwa mahali ambapo ni very private, mahali ambapo kuna wanajeshi, mahali ambapo hakuna mtu yote ambaye amefikishwa, mtu wa kawaida hajaweza kufika pale. Je, wewe mtazamaji wangu unaona ushindi wa Mama Samia Suluhu ulikuwa wa haki na usawa, na unaona kuapishwa kwake kumefanyika kwa njia ambayo ni ya haki kweli? Niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha nakukumbusha jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.